Huyo mwanamke asema Mtume, tunkahul mar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne manne manne. La kwanza limaliha, walihasabiha, walijamaliha, walidiniha. Kwanza anatizamwa mali zao, wakati ni familia yenye mali, mapesa, nasaba nzuri, masharifu, nasaba nzuri, Walijamaliha, uzuri wake, uzuri wake, uzuri wake ni mzuri kiasi gani, ana urembo kiasi gani, lakini walidiniha, na dini yake. Lakini mwanaume ukiishia kumtizama mwanamke utizama uzuri tu, uzuri unaisha. Yule mmoja anatuambia laisa laha iyabun alwaqtu waljamalu washababu. Asema vitu vingapi hivi vitatu vikipita havirudi. Alwaqtu, wakati ukikupita haurudi, waljamal, na uzuri, washababu pia na ubarobaro ukikupita haurudi. Ifike hatua wewe, kuna umri ukifika, tafuta rangi za midomo ujichore kujichora, lakini maadamu ngozi imekataa utaonekana nyanya tu, hata ujifanye nini, kwa sababu ule umri wa kujichora si huo tena, si umri wa kujitia rangi tena, umri ule ushapita. Kwa hiyo utizame huo wote, yaangalia yote, lakini dini, fadhfari bidhati dini tarbati yadaka. Mtume akasisitiza sana tuangalie hapa kwenye dini, na lau hatutaangalia katika dini, mikono yetu itaangamia, mikono itaangamia, mikono itaangamia. Leo sisi vijana tunye kutaka kuoa, ajabu, tunataka kuoa bado hatujui mambo, hatujui sharti za ndoa, hatujui haki za ndoa, hatujui haki za mke. Twao watu, mbona huingii kwenye gari haraka haraka ukaiendesha pasi na kujua, kufundishwa, mpaka ufundishwe yaenda hivi, hapa uendeshe hivyo. Kila kitu chataka elimu. Huku tumekufanya hakutaki elimu, maadamu na mahali basi kuoa. Matatizo kila siku, matatizo, matatizo. Kwa hiyo hapa ni neema. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahadharuhum. Wake, ili mke awe bora, basi tumtizame kwamba anasilihi kuwa mke, kwa sababu mama anaposilihi kile kitakachozaliwa kitasilihi. Tulipokosa kuwatafuta wake wema, ndio pia tunakosa kuwapata watoto wema. Ndio Mungu akaanza kusema wake, alafu akataja watoto, inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahadharuhum. Wake kwanza wasilihi, waume wasilihi, mume asilihi, aketi ajua sheria, ajua haki za mke wake ni mangapi, ni wajibu wake kumtizama mke. Leo mama zetu wengi wanahangaika kutafuta vyakula, ahangaike afanye biashara, mume yuko hajui wajibu wake, kwamba ule miongoni mwa haki za mume kule kumlisha wajibu wake, hangaike amlishe mke wake, wajibu wake. Hilo ni jambo lake, jambo la kumlisha lazima ahakikishe aende mashariki wal magharibi, ahakikishe mke wake anakunywa, anakula, akiugua anaenda hospitali vizuri kabisa, majukumu yetu wanaume. Lakini wako hapi? Wako hapi hao? Watu wamejisahau kabisa. Ukiangalia nyumba nyingi leo zinaendeshwa. Kwa hiyo mama zangu wapendwa, mama zangu wapendwa, ili neema ibakie kuwa ni neema, tuwapate watu ambao kwamba anasilihi kuwa vile tunavyosema. Mume.